Crazy Rocket now available on PMBet.
Zaidi kutengeneza historia kuwa timu ya Tanzania imeingiza vilabu viwili nusu fainali ya michuano ya CAF Champions League, au timu yako ya taifa imeenda kule, sababu pamoja na hivi hivi hii michuano pamoja na kuwaita kule kutoboa, asilimia ipo hivi.
Ikashiriki michuano ya kirafiki.
Kwa hiyo kulikuwa mtu una calculate tu risk kwamba kwa nini nisiwaache tu wachezaji waendelee kujiandaa na michezo dhidi ya Mamelodi na nikawapa walimu room ya wao kuimplement mbinu ambazo ama game plan na strategy kwa ajili ya michezo hiyo kuliko nikawaita.
Sasa si
Kwa nini wasiitwe wakina Kagoma?
lakini timu
Kwa nini wasiitwe wakina wachezaji wapo wengi, wasiitwe wakina Madueke? Madeleke ti Madueke, Madeleke, wasiitwe wakina Madeleke. Kwa nini wasiitwe wakina Samson Mbangula?
Wameitwa, Samson kaitwa.
Kwa nini wasiende wao kama starter kwamba Tanzania hii hakuna mtu hapo hapo, kuna Clement hapo hapo.
Yeah. Yaani kwa nini kuna Samson alafu kuna Clement hapo hapo? Kuna Kibu.
Hapo, kwamba Tanzania hakuna mtu wa kumreplace Kibu sasa hivi katika hii michuano
Wapo. Kina Edwin Balua anafanya kazi gani wale?
wa kumreplace Kibu. Hawa wachezaji ambao tumesema ni kwa ambao tunataka tuwaandae kwa ajili ya project zijazo, watapata wapi experience ya kucheza kama hata hizi mechi hizi tunataka wacheze majombwi? Yaani kuna haja michuano kama hii, wewe utaona timu za taifa za Azerbaijan, vijana watakaopelekwa katika hizi tournament asilimia 85 mpaka 90 ni vijana kwa ajili ya kutengeneza exposure na experience.
Basi wameruhusiwa kurudi tarehe 22.
Sio tatizo, sio tatizo.
Bado it's nonsense. Yaani kulikuwa kuna haja gani ya kuwaita wakacheze mchezo mmoja?
Kwa sababu kitu kimoja tu, si ndio? Raymond kazungumza kitu kizuri sana. Kwa mfano wachezaji wa Simba, wachezaji wa Azam na wachezaji wa Yanga, baada ya mechi kesho wameenda kuungana na timu ya taifa, si ndio? Na wamesafiri. Kwa hiyo na maana mechi wataenda kwenda kucheza tarehe 22 dhidi ya Azerbaijan, si ndio? Tarehe 22 ya Machi ya mwezi huu. Alafu kwenye ripoti ya TFF walichokisema kwamba wataangalia wachezaji wenye impact kwenye upande wa vilabu vyao vya Simba na Yanga, au ndo watakao waruhusu kuweza kurejea, si ndio? What if kwenye upande wa kikosi cha Yanga kwamba umemruhusu Clement, umemruhusu Bacca, umekuja kumruhusu Mwamnyeto, alafu Msheli ukamwambia wewe tubaki naye kwenye upande wa timu ya taifa, ina maana tayari ushamtenga yule, atajiona kwamba kwenye upande wa klabu yangu mimi sina impact. Ukija kwa upande wa klabu ya Simba umewaruhusu hao wote hawa, tunajua kipi kinachoendelea kwa Aishi Manula dhidi ya Simba, si ndio? Na yeye ameitwa. Labda uongozi ukaambia kwamba kama mnataka wachezaji ambao mtakao takiwa kubaki nao, Aishi Manula abaki kama sehemu ya golikipa katika upande wa kikosi cha timu ya taifa. Yeye unamtengenezea mazingira gani kichwani? Na yeye atajiona kwamba si sehemu ya wachezaji muhimu kwenye upande wa klabu yake ya Simba.
Ukiachana na hivyo Juma, kama wanaweza karuhusiwa kurudi hiyo tarehe 22 baada ya mchezo dhidi ya Bulgaria na wakabaki wale ambao tunasema sio regular starters na wakafanya bora, kulikuwa kuna haja kama tunaweza tukawaamini katika michezo iliyobaki, kwa nini tusingeondoka nao hawa moja
Kwa nini tusingeondoka nao hawa?
Kwanza wakiruhusiwa ni wangapi ambao watarudi?
kwa moja?
Ni wachache sana.
Obvious, Mudathir Yahya Abbas kaitwa naye, obvious kama watu wenye impact kwenye timu yao itabidi arejee.
Wale wa Azam watabaki kwa sababu hawana michuano
Wazamu
Azam
yote ambayo wanaoshindania.
watabaki. Kwa maana hiyo atarudi ni Mudathir.
kuna Muda, kuna Mwamnyeto, kuna Bacca, kuna Kibu, kuna Msheli, sawa, kuna Zimbwe
Msheli sio chaguo. Kwa yule atabaki na timu.
Kwa Mshele atabaki.
Atabaki na timu.
atabaki, kuna Zimbwe,
Okay, kwa Zimbwe. Na nani mwingine?
Kennedy Juma,
Kibu Dennis.
Kibu tayari.
kuna Kibu, kuna Kennedy, kuna Zimbwe, kuna Aishi, wanne.
Ni hao tu. Ni hao tu.
Kuna kwa Yanga kuna Muda, kuna Bacca, kuna Mwamnyeto na Muda, yaani ni wanne wanne.
Hapo kwa Simba watakiwa watatu warudi. Umeona?
Sasa kama tunaweza tukawatoa na tukakiacha kikosi kiendelee kufanya yao, kwa hiyo wameitwa kwa ajili ya kucheza mchezo mmoja.
Timu ya taifa tuna Faisal, sawa, hashiriki klabu bingwa.
Mungu atusaidie.
Tuna Sospeter Bajana, hashiriki klabu bingwa.
Ya haya zaidi.
Tuna Yahya Zaidi, hashiriki klabu bingwa.
Hao si wapo wote
Sasa kwa nini wasingeenda kuaminiwa wakacheze mechi
Viungo hao, kwa nini wasiende? Kuna huyu
kwenye mechi mbili.
hiyo?
bwana mdogo anaitwa Adolfu, juzi kakiwasha dhidi ya Yanga kutoka Azam. Yuko hapa hapa, hashiriki klabu bingwa. Kwa nini tusiwatumia vijana? Kwa sababu mwisho wa siku hata kwenye AFCON iliyopita
Fullback namba 3 wa Coastal Union wakina Miraji, hizi ndio mechi za kwenda kutafuta experience.
wapo kina Lusajo Mwaikenda wapo, si ndio? Hao watakiwa kwenda hao kwa sababu mwisho wa siku
Yaani afu Tanzania tulivyo watu wa hovyo. Umeona kwenye hii hawa watu ambao wameitwa.
Subiria mchezo dhidi ya Bulgaria, utakuta hao ambao tunasema key players baadhi yao hawataanza kwenye huo mchezo. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kusafiri nao?
Experience.
Experience, wameshacheza hizi mechi zaidi ya mara 10,000.
Hapana.
Kibu anataka experience ya timu ya taifa.
Yani kwenda ku implement kwa wengine ambao ndo kwanza bado wana ule ugeni.
Fei ana experience ya kutosha, ana caps zaidi ya 20 timu ya taifa.
Faisal, Sospeter Bajana, Aishi Manula
Basi, so mimi ndo niliwaita.
Yaani ndio maana nakwambia complete nonsense. Yaani kuna muda kuna vitu vinafanyika hadi unasema hivi watu huwa wanakaa wanafikiria kwamba ina impact kiasi gani kwenye vilabu vyetu.
na tukirudi kwenye engo hiyo hiyo, hata Pacome naye kuruhusiwa itakuwa ngumu, kwa sababu kama sisi tumeliandikia shirikisho letu na wakaona kuna umuhimu kwamba baada ya mechi ya tarehe 22, tarehe 25 tuna mechi dhidi ya wale wa Mongoli wale, si ndio?
Ndio
Tarehe 25 ndo mechi ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba tarehe 22 hao wanamaliza shughuli taifa.
Wa Mongoli ni wa Mongolians.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba tarehe 23 wanaweza wakawa wamefanyaje?
Wameniharibu akina Mchome.
Wamerejea. Lakini leo hii mkiwaachia kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Chama waende kwenye upande wa mataifa yao, wala hawataruhusiwa kucheza mechi moja alafu warudi. Itabidi wapige mechi ya kwanza na mechi ya pili.
wewe unakumbuka mechi dhidi ya CR Belouizdad, wakina Aziz Ki wameenda kuikutia timu huko juu, kilichowakuta.
Baada ya hapo ndo Belouizdad wengi wameenda kuikuta timu kule kule, wamepasuka goli 3.